Yes, hii ni Edson Mkonge Show. Tunaruka live kabisa pale YouTube na niko na Mkonge mwenyewe leo. Leo tunataka atusaidie maarifa. Kuna mambo mawili ambayo yanaendelea, tunaipokea artificial intelligence, lakini kumekuwa na vita. Sasa nataka utusaidie tujuze ni nini athari ya AI kwenye hivi vita vinavyoendelea.
Asante sana Bwana Peter. Tunaona ya kwamba tunaishi katika karne hii ya 21 ambapo mapinduzi haya ya akili mnemba ni makubwa sana na yameingilia kwenye kila sekta. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata jeshi ama majeshi makubwa duniani yenye uchumi mkubwa sasa hivi hayatumii nguvu tu kama miaka ya zamani ama karne zilizopita. Majeshi hivi sasa yamejengwa katika mfumo wa kutumia teknolojia, na tunaona ya kwamba hata jeshi la Marekani hivi sasa wanatumia kitu kinaitwa Anthropic AI. Huu ni mfumo mkubwa sana wa mapinduzi ya akili mnemba ambayo yana uwezo wa kumtrack mtu popote alipojificha, hata kama ni kwenye mipango, hata kama ni sehemu yoyote ile amejificha. Na hii ndio ilisaidia nadhani kumwangamiza kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, lakini pia ndio iliwasaidia kumkamata na kumpeleka nchini Marekani kiongozi wa Venezuela Mheshimiwa Maduro. Sasa nini athari za akili mnemba katika migogoro ya kimataifa? Athari ya kwanza naweza nikasema ya kwamba ni propaganda za uongo, yaani kwa maana ya maudhui ya uongo yamekuwa yakienezwa sana mitandaoni hivi sasa. Tunaona kule Iran wamekuwa wakitengeneza propaganda kwamba Benjamin Netanyahu amefariki dunia, na zinatengenezwa video na picha zinasambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia tunaona propaganda hizi hizi zinatumiwa na Wamarekani na Waisraeli kutengeneza vitu ambavyo wakati mwingine si vya kweli na watu wengi wanavipokea na kuviamini. Kwa hiyo tunaona madhara makubwa ya akili mnemba katika vita vya kisasa ni propaganda, kwa maana ya kwamba maudhui mengi ya uongo yanatengenezwa na kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Lakini madhara ya pili tunaona ya kwamba ni mashambulizi ya mtandaoni. Kwa maana ipi? Watu sasa hivi wanashambuliana kwa taarifa za uongo mitandaoni, kwa uvumi wa uongo, kwa kutumia teknolojia ya akili mnemba na kuwaaminisha baadhi ya watu wenye maarifa madogo ya kwamba kile kitu ni sahihi na wakati si sahihi. Hivi sasa watu walio wengi wanaamini Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, amekwisha fariki dunia, kitu ambacho si kweli, lakini video zinaonyesha kwamba amefariki dunia. Kwa sababu gani? Ni propaganda za kisiasa za maudhui ya uongo mtandaoni. Kwa hiyo ni moja ya madhara makubwa sana ya akili mnemba ambayo inatumika katika karne hii ya 21 katika vita vya kisasa. Asante sana. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Edson Mkonge Show, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki zako kokote ulimwenguni, kwa maana taarifa kama hizi ndio utaendelea kuzipata hapa hapa kila siku.